Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Iringa. Jeshi la Polisi mkoani Iringa limethibitisha kutokea kwa ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Tanangozi wilaya ya Iringa iliyohusisha gari ndogo aina ya TOYOTA Vits New Model na basi kubwa la abiria lililosababisha vifo vya watu watatu wakiwemo wanandoa wapya ambao wote wakiwa ni askari wa jeshi la polisi.
Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambao ni jana, majira ya saa 3 dakika 5 huko katika eneo la Tanangozi. Tanangozi iko katika wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Kulikuwa na ajali katika hii barabara kuu ya Iringa Njombe ambapo kuna basi namba T 629 DQE aina ya Zongtong liligongana na gari namba T 194 BHH aina ya Vitz ikitokea Arusha kuelekea Mbeya, ambayo gari hii ndogo ilikuwa inaendeshwa na askari namba H4561 PC Noah, ambaye huyu ni mkazi wa Arusha na anafanya kazi mkoani Arusha. Lakini huyu askari katika tukio la ajali alifariki, lakini pamoja na yeye alikuwa na mwenza wake ambaye ni mkewe ambaye alikuwa anasafiri pamoja, ambaye naye alifariki, ambaye anaitwa WP 1059 PC Agnes Kiyeyeu. Huyu ni miaka 27, lakini anafanya kazi ofisi ya usalama barabarani mkoa wa Arusha. Lakini mtu mwingine ambaye alifariki kwenye tukio la ajali anaitwa Enoch Mbata, huyu ana miaka 32 na ni mkazi wa Mgama Iringa. Wote watatu walipoteza maisha na kuna majeruhi wawili ambao ni mmoja anaitwa Melkion Kiyeyeu, huyu ni miaka 32, Mhehe, huyu ni mkazi wa Iringa eneo la Mgama. Lakini majeruhi mwingine ni Hamis Raison Kanyanga, huyu ana miaka 32, Msafa, huyu ni mkazi wa Chunya, yeye aliumia kichwani na kuvunjika mguu wa kushoto. Lakini ajali hii ilitokea ilisababishwa na dereva huyu wa gari dogo namba T 194 BHH ambaye ni huyu askari Noah hakuchukua tahadhari wakati anaendesha gari. Mbele yake kulikuwa na gari jingine kubwa lori, alipiga tuta, baadaye gari ikapoteza uelekeo, lakini akataka kujaribu kulipita hilo lori. Kwa hiyo wakati anataka kulipita ile lori, basi akakutana na basi ambayo ilikuwa inakuja upande wa pili likitokea Mbeya. Kwa ajali hiyo ilisababisha madhara ya askari watatu kufariki na hao majeruhi wawili. Kwa hiyo tunafanya taratibu za kwenda kufanya mazishi katika mkoa wa Mbeya kule eneo la Chunya Makongorosi. Tarehe 17 walifanya sherehe ya kubariki ndoa yao mkoani Arusha. Lakini hapo sasa
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, ni mimi Friday Simbaya wa Global TV.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.